Zangu.
Linda.
Nani?
Linda.
Jaja.
Lista, mbona unalia?
Amna dada, umenitisha sana na wiki sasa sijakutia machoni. Ulipatwa na nini dada yangu?
Lista mdogo wangu, ni kazi ndizo ilinifanya niwe mimi, na unajua fika kazi inayofanya mdogo wangu. Kwa hiyo kuna muda inatokea tu inakuwa hivi.
Dada, hata kama kazi ungeniambia basi, sio unaniacha mimi nahangaika kukote na kutafuta na kupigia mpaka simu, lakini haupatikani. Dada yangu, ulikuwa wapi? Unaniweka na wasiwasi, unaniweka roho juu. Ungeniambia hata mara moja basi.
Kwa hiyo naomba unisamehe mdogo wangu, na kama unavyojua kazi, simu ilikuwa mbali na sikuweza kutumia. Naomba unisamehe sana. Na unakumbuka ile siku tulipotoka, nilikuwa nakuelezea kuhusu yule jamaa niliyomwagiza Mkulanga aende akampigia yale maji. Sasa niliona kama pia anachelewa, ikabidi niende mimi.
Sawa dada, pole. Unaweza kuniambia mpaka sasa hivi umesikia wapi?
Nashukuru Mungu kufikia. Mungu anisaidie.
Sawa dada, nikuelewa, lakini siku nyingine usitoke hivi. Napaswa uniambie, unipe taarifa, usirudie tena siku nyingine.
Usijali, nisamehe, nisamehe.
Sawa, nisikuchoshe sana, tulo kapumzike. Umepatwa na nini?
Usijali mdogo wangu, Messi.
Pole dada, lakini tusipite huku barazani, naomba tupite uani. Mlango wa barazani umebloki.
Usiku ulificha kilio kisichosikika, ndoto zikavunjika, moyo ukabaki pekee. Aliamini haki ndiyo ngao ya wanyonge, lakini dunia ikamwonyesha uso mwingine. Machozi yakageuka moto wa moyoni, kiapo kikazaliwa.
Trista, umeona? Lista mdogo wangu, umeona nini? Lista, umeona nini? Trista mdogo wangu, naomba uniambie, ni kweli uliona? Lista, niambie ili nijue nakusaidiaje mdogo wangu.
Ili nijue nafanyaje. Lista, naomba uniambie ukweli. Dalinda, ndiyo nimeona na ninajua kila kitu. Dalinda, wewe umebakwa.
Usiku ulificha kilio kisichosikika, ndoto zikavunjika, moyo ukabaki pekee. Aliamini haki ndiyo ngao ya wanyonge, lakini dunia ikamwonyesha uso mwingine. Machozi yakageuka moto wa moyoni. Kiapo kikazaliwa kimya gizani.
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Unajua, Afisa Edina alinipigia simu akaniambia kwamba Linda amerudi.
Linda amerudi? Kwani alienda wapi?
Nakumbuka kwa mara ya mwisho aliniaga kuwa anaenda Mkuranga kufuatilia majivu kwa ajili ya ushahidi wa kesi yake.
Ina maana amepona?
Amepona? Unamaanisha nini?
Ah, hapana. Ninachokimaanisha, si unajua ulimi hauna mfupa. Nilichokuwa nakimaanisha, nataka niulize kwamba ina maana amerudi?
Ndiyo.
Sawa, lakini hii kesi ambayo Linda anaisimamia mi naona ni ngumu sana, na sidhani kama anaweza akafanikiwa.
Hapana, kwa ninavyomjua Linda mimi, hii kesi anaiweza, ni kitu kidogo sana kwake.
Basi sawa, ngoja tuone itakavyokuwa. Tutawasiliana baadaye.
Sawa.
Ay, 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 AYANA. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. AYANA, AYANA. Upelelezi ndani ya upelelezi, matukio matukio.
Nani?
Linda.
Nani wa kumuamini?
Ingia.
Ni nani mwenye hatia?
Mnakuja kufuata nini hapa? Mnakuja kufuata nini Linda? Nisikilize Linda, mi mapenzi ya kitotototo mi siyahitaji. Mapenzi ya drama kila kukicha mimi siyahitaji. Wiki ya pili sasa hupatikani kwenye simu, hakuna dalili yoyote ya kunijulisha kwamba umepatwa na tatizo. Leo unakuja unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini Linda? Linda, mapenzi ya drama mimi siyataki. Mapenzi ya ujinga ujinga mimi siyahitaji. Tambua wewe ni mpenzi wangu na mimi ni mpenzi wako. Sasa unataka kufanya kitu gani eh?
From nowhere tu na kupigia simu zangu hazipokelewi, yani hazipatikani kabisa. Alafu leo unakuja. Sasa si tuko kwenye mapenzi au tuko kwenye maigizo? Nakuuliza Linda, tuko kwenye mapenzi au tuko kwenye maigizo?